Na niliwaeleza ya kwamba ile siasa ya zamani, siasa ya kubagua watu wengine, hiyo siasa tutamaliza katika taifa letu la Kenya. Na kila sehemu ya Kenya, Wakenya wote kutoka sehemu zote za Kenya watajihisi ya kwamba wao ni Wakenya. Mnanielewa watu wa Wajir? Wajir hoye! Wajir hoye! Wakati nilikuwa hapa miaka 3 iliyopita, hii Wajir, hii Habaswein yote haikukuwa na barabara yoyote ya lami. Ni kweli ama si kweli? Leo tuko na lami hapa kilomita 5. Mimi nawaambia hiyo kilomita 2 imebaki tutafanya, na isitoshe nataka mnisikize vizuri. Sawa Wajir? Niliwaeleza ya kwamba barabara ya kwenda Northern Kenya tutatengeneza. Hiyo barabara imengojewa miaka 60. Mpaka watu wa huku Northern Kenya wakati wanakuja Nairobi ati wanaenda Kenya kwa sababu ya mambo ya marginalization. Ndio mimi nasimama hapa kusema hii barabara wengi, wengi waliimba barabara hiyo. Mimi nitawatengenezea hii barabara kwa sababu ni haki yenu kama watu wa taifa letu la Kenya. Nyinyi mnanielewa? Kwanza hii barabara kutoka pale Modogashe kupitia hapa Habaswein kwenda mpaka Samatar ilikuwa imewekwa kwa program nyingine inaitwa Annuity, program ambayo ilikuwa imekwama, na niliwaeleza nitakwamua. Sasa munisikize kwa makini. Hii barabara hii mwezi wa 6 hii tutakuwa na yule consultant. Mwezi wa 7 tunafanya procurement. Mwezi wa 8 mwisho mimi nakuja hapa kuanzisha hii barabara kutoka pale Modogashe mpaka Samatar. Nyinyi mmenielewa? Nimeenda nikatafuta marafiki, nikatafuta hata marafiki wa World Bank, na sasa tuko na pesa ya kuwajengea hii barabara, ndio tuunganishe Kenya kutoka Isiolo mpaka ifike Mandera, na nyinyi pia muonekane ya kwamba mnaweza kutembea na barabara ya lami kama vile wengine wanavyofanya. Nyinyi mnanielewa my friends? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Ya pili, mimi nimekuja hapa kwa sababu ya stima. Hii Northern Kenya iliwachwa nyuma kwa mambo ya stima. Leo nimekuja kuanzisha hapa stima, tumemaliza in the last 2 months. Stima ya hapa ya milioni 680. Sasa tutaingiza stima kwa manyumba yenu, manyumba 8,000 mpya tutaunganisha na stima. Habaswein hoye! Habaswein hoye! Sikizeni bwana. Katika program yetu ya kuunganisha stima, hii sehemu ya Northern Kenya ndio iko chini zaidi kwa kuunganishwa na stima. Na ndio sababu hiyo nimeambia Wizara ya Mambo ya Kawi ya kwamba tufanye affirmative action kwa watu wa Northern Kenya ili tuwaharakishie mambo ya connection ya electricity, ndio washikane na wale wa Kenya wengine. Na ndio sababu hiyo in this county, county ya Wajir, pesa yetu kwa budget mwaka huu ni bilioni 4.1 ili tuunganishe wananchi wa hapa 17,000 additional households in this year, tutawaunganishia stima. Nyinyi mnanielewa my friends? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Nasema tuendelee ama tuendelee? Na nimesema hivi, ile mini grids ambayo itatusaidia kufikisha stima in remote areas, tuko na mini grids ya watu wa hapa Wajir 26 ambayo tutaweka in different parts of Wajir, ndio pale mahali national grid haijafika tufikishe mini grids so that we can connect the people of Northern Kenya to electricity the way we are doing it for the rest of the nation. Wajir hoye! Tuendelee na hiyo kazi. Pia mimi nataka niwaeleze watu wa Wajir, ile program tuko nayo sasa ya kuhakikisha ya kwamba kila sehemu ya Kenya inafikiwa na huduma ya mambo ya hospitali. Tumekubaliana na kaunti zetu ya kwamba Hatutaki tena matibabu iwe ni starehe ya matajiri. Tunataka matibabu iwe ni haki ya kila Mkenya, bila ya kujali ako na uwezo, ako na kazi, asiwe na kazi. We are all one people. Tunaelewana? Juzi, sikizeni bwana, juzi huyu Jir alikuwa kwa ofisi yangu na muliona tulikuwa pale na governors. Tumetoa vifaa ya hospitali ya Wajir hii, hospitali 30, tunaweka equipment ya hospitali kusaidia kina mama wetu wakati wanaenda kupata watoto. Hatutaki mama tena akufe ama mtoto akufe kwa sababu hakuna damu, kwa sababu hakuna vifaa. We have made sure every woman who is going to give birth, there will be equipment and there will be wauguzi ambao watasaidia wakina mama wetu. Wajir hoye! On Friday nilikuwa na huyu Jir kufanya hiyo kazi, na sio hapa Wajir peke yake, sehemu zote zetu za Kenya, ndio tuhakikishe maneno ya afya kila mtu ashughulikiwe. Na mimi nawaomba ndugu zangu watu wa Wajir, ile pesa tumeweka katika program yetu ya afya ni pesa nyingi, na tumesema ili kila Mkenya afikiwe, wewe mtu ya Wajir lazima ujiandikishe ndani ya SHA. Ukishajiandikisha, wachana na ile kazi ingine. Wewe enda hospitali, utatibiwa, utapatiwa dawa, utadungwa sindano na utaenda nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote. Wajir hoye! Tunaelewana ama tuelewani bwana? Mnasema tuendelee? Na ndio mimi nataka niwaulize watu wa Wajir, bado kuna wananchi wengi Wajir hawajajiandikisha ndani ya SHA. Mimi najua saa zingine shida ni kwamba watu wengi hawajapata ID. Mimi nataka niwaeleze, ile pesa ilikuwa inaitishwa ndio upatiwe ID, tumeondoa. Sasa ID ni free. Ile maswali mingi ilikuwa inaulizwa kwa ID yenye ilikuwa inaleta marginalization, tumeondoa. Kila Mkenya sasa apate ID kama Mkenya mwingine, kwa sababu identification, kitambulisho ni haki ya kila Mkenya. Wajir hoye! Mnasema tuendelee ama tuendelee? Si namna hiyo? Mimi nawasihi ndugu zangu, watu wa Habaswein, watu wa Wajir, msibaki nyuma katika mambo ya maendeleo. Nyinyi ni Wakenya sawia na Wakenya wengine. Msimame kidete, kifua mbele, mkijua mko katika taifa lenu. Nyinyi mnanielewa my friends? Tuko pamoja? Pia nimesema hatutaki tena watoto wa Northern Kenya wabaki nyuma ati hakuna waalimu wa kuwafundisha. Sababu hiyo ndio nimesema tuajiri waalimu zaidi. In the last 3 years nimeajiri waalimu 100,000. Mwaka huu tutaajiri waalimu wengine 20,000. Tuhakikishe kila mtoto wa Kenya akienda shuleni atakutana na mwalimu. Tumetengeneza madarasa 23,000. Nyinyi mnanielewa? Nasikizeni watu wa Northern Kenya, nataka mnisikize kwa makini. Habaswein hoye! Nimesema vile vile, mbali na wale wanafunzi ama waalimu tunawaajiri wa Kenya mzima, pia nimeweka affirmative action ya watu wa Northern Kenya. Nimesema kila constituency hapa Northern Kenya tunawaongezea waalimu 100 kila constituency. Huyu Ado anajua. Ni kweli ama si kweli? Kwa sababu mimi sitaki tena ati kukitokea maneno kidogo watu wametoka kule kwetu wanahama, wanawacha watoto wenu wanakosa mtu wa kuwasomesha shuleni. Mimi nimesema nyinyi vijana wa Northern Kenya, vijana mko hapa, vijana mko hapa, nyinyi vijana wa Northern Kenya, nyinyi ndio mtasomesha watoto wetu hapa Northern Kenya. Tuko tayari kuwaajiri ndio mtoto wa Northern Kenya apate elimu kama mtoto wa taifa letu la Kenya mwingine yeyote. Northern Kenya hoye! Sikizeni bana, wacheni mchezo bana. Sio kama tunaelewana? Tuko pamoja? Nyinyi, mimi nataka niwaulize. Mnataka ati watu tunawaajiri waalimu ni kutoka Eldoret, sijui kutoka Kisumu, sijui kutoka wapi. Ikitokea maneno kidogo hapa, watu wawili wakigombana, mtu anapanda basi anarudi kwao, watoto wenu wanabaki bila walimu.
Kwani nyinyi kazi yenu ni kufanya nini? Si hawa watu waende wasomee walimu, wakuja wafundisha watoto wetu hapa? Hapana, mimi siwezi kubali. Nyinyi watoto wa Northern Kenya watasomeshwa kama watoto wa taifa letu la Kenya wengine. Nyinyi mnanisikia? Tunaelewana? Na ndio nimekubaliana na hawa viongozi hapa Northern Kenya counties tatu, nimetoa nafasi 1,800 ya walimu wa kutoka Northern Kenya specifically ndio wasomeshe watoto wetu hapa, tusipate hasara ya kwamba watoto wengine wa Kenya wanasoma na wa Northern Kenya hawapati nafasi ya kusoma. Jameni, Northern Kenya mmenielewa? Mnasema tuendelee? Hii kazi nafanya na bidii kwa sababu mimi sitaki nyinyi mbaki nyuma tena. Kwa sababu mkibaki nyuma tena mimi nitalaumiwa. Ama namna gani? Yes, kwa sababu mimi ndio mtu naelewa hii maneno. Na mimi ndio mtu nitamaliza hii ubaguzi. Nyinyi mnanielewa? Mnasema tuendelee au tuendelee? Ndio mimi nimeshikana na hawa viongozi wenu. Nimewaambia tutembee pamoja. Nimewaambia tushirikiane pamoja. Mwisho mimi nataka nisimame hapa Habaswein. Mimi najua mko na maneno matatu. Huyu Wado ameniambia. Tuko hapa na affordable housing ambayo kidogo haijakamilika. Mimi nataka niwahakikishie tumewapatia 800 million ya kujenga affordable housing ya Habaswein hapa. Hapa vile vile milioni 150 ya kujenga soko yenu hapa. Mimi nataka soko kubwa ijengwe hapa. Soko kubwa ijengwe hapa Habaswein. Mimi nimesema. Ama namna gani? Ama mnatakaje? Alafu nimeambia huyu Ado Najir ile airstrip iko katikati ya town. Sasa mnipatie shamba kando, mimi niwajengee airstrip ingine mpya huko. Davis Chirchir, Waziri Davis Chirchir yuko hapa. Aende aanze aweke kwa budget milioni 100 ya kwanza ya kuanzisha hiyo airport yenu ya hapa watu wa Habaswein. Tuanze kupangana na nyinyi. Habaswein hoye! Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mimi nimekuja hapa, niko hapa leo. Niko hapa kesho. Niko hapa kesho kutwa. Anzeni kunizoea kwa sababu mimi sitoki hapa mapema hivyo. Nyinyi mmezoea rais anakuja hapa masaa mawili matatu. Mimi nitakaa hapa mpaka mtauliza huyu mjamaa ataondoka lini. Nyinyi mnanielewa? Habaswein hoye! Wajir hoye! Pale Wajir town. Mimi nimesema hiyo Wajir town tunataka ikae kama city ingine ya taifa letu la Kenya. Pale tumekamilisha, hata kama imebaki kidogo, stadium mpya. Nimeweka pale bilioni 1 ya kujengea nyinyi stadium. Nani alisema Talanta Stadium inajengwa Nairobi na ile ya Wajir haiwezi kujengwa? Na tunajenga pia ingine Garissa, na tunajenga stadium ingine Mandera, kwa sababu nimesema hatutaki tena ubaguzi ulioendelea miaka yote. Tunataka kuikomesha, tulete usawa ndio Kenya iweze kusonga mbele. Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Kwa hivyo watu wa Wajir tumekubaliana, watoto tuwasomeshe, mambo ya matibabu turekebishe, hizi barabara tuwajengee, tuweke stima Northern Kenya, tuondoe ubaguzi wa ID Northern Kenya. Wangapi wanasema tuendelee na hiyo kazi? Nione wakati nasema. Nasikizeni my friends, msijali na wale wajamaa wengine, wale wajamaa wengine wako chini sana, wale wako down. Nyinyi mnanielewa? Hakuna mpango wako nayo, hakuna sera wako nayo, ni watu wako chini. Mumesikia wale watu wakiongea ati one time, ati ile kazi kubwa wamefanya, ati ni kunitafutia jina ati Kasongo. Hawa watu ni mafala sana bwana. Watu wako chini sana. Sijui kama tunaelewana. Sijui kama tunaelewana. Na hawana mpango, hawana sera, hawana chochote. Ukiwauliza mambo ya barabara hawajui. Au ukiuliza Northern Kenya iko wapi hawajui. Ukiuliza stima they don't know. Mambo ya housing they don't know. Mambo ya SHA na matibabu hawajui. Mambo hiyo ingine yote ya maendeleo hawajui. Ama namna gani? Kumbe mnawajua wale jamaa wale. Mnawajua wale hawana maono. Ati maono hawana. Ajenda, sera, mpango, hata akili wako chini sana wale. Habaswein hoye! Tuko pamoja? Mnasema tuendelee?
Kwa sababu mimi bado niko hapa. Niko hapa leo, niko hapa kesho, niko hapa kesho kutwa. Tutapangana pamoja na nyinyi. Na muda si mrefu, si mumesikia mimi nakuja kuanzisha hii barabara mwezi wa 8 9, mimi nitakuwa hapa tena. Na nikifika hapa nataka nikuje nifungue affordable housing na nikuje nifungue soko yenu ikiwa imekuwa tayari. Na tuendelee na kuwaunganishia stima na tuendelee kubadilisha Northern Kenya. Kwa hivyo ati nyinyi watu wa Habaswein mnasemaje? Ati Habaswein mnasemaje? Ati Habaswein mnasemaje? Na Wajir mnasemaje? Hebu nione wanasema tutam tutam.